Dau sio mtu wa wapi, ni mtu hapa pa Mafia. Maana tafsiri yake ni kwamba tungekuwa na watu wa namna hiyo wengi tungeweza kufika, lakini kama haitoshi, tuna mbunge wetu Mheshimiwa Kipanga, ni naibu waziri wa elimu. Sasa leo hii sehemu ambapo anatoka naibu waziri wa elimu, sisi tutakuwa tujisikie fahari, lakini tujisikie fahari tu kwa mdomo, tujisikie fahari kwamba na sisi tunatoka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hatuna changamoto kubwa kama ilivyokuwa ile ya mwanzo. Tumekuwa tuna changamoto za kawaida ambazo zipo nyingine ndani ya utawala wa shule tunazitatua. Kuna changamoto nyingine huwezi kuita ni changamoto, let's say taa darasani mbili tatu imeungua. Hiyo ni vitu ambavyo vipo tu ambavyo tunavifanyia kazi. Kwa mpaka sasa hizi kambi yetu iko vizuri, inaenda vizuri, hatujapata changamoto. Kambi ya mwanzo tulikuwa na changamoto ya watoto Mafia anaita kuromokwa, ile kupiga kelele. Lengo la idadi ya wanafunzi ambao tulitarajia waende kambini, karibia asilimia 99 wapo kambini. Hiyo ni inadhihirisha tosha kabisa kwamba mwitikio wa wazazi umekuwa ni mkubwa.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV.
Habari mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Kila ifikapo siku ya Jumatano tunakuwa na kipindi chetu pendwa cha Nyundo ya Haswa, na wale ambao ni wagonjwa Mungu atawaafua awape uzima ili waendelee na majukumu yao mengine, na wale wazima ni hongera kwao kwa sababu ni uzima ni neema pia. Kwa hiyo niwakaribishe katika kipindi chetu pendwa cha Nyundo ya Haswa, na leo Nyundo ya Haswa tumetoka kote, tumefika Bweni, katika kijiji cha Bweni, na nipo Bweni Sekondari. Tunafahamu hivi karibuni Haswa TV tuliripoti kwa kuwepo kwa kambi tatu za wanafunzi shule ya sekondari Micheni, Kitomondo na Bweni Sekondari. Kwa hiyo nimefika katika kambi ya Bweni na kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii, na yeye tutazungumza mambo mbalimbali hususan kuhusiana na suala zima la kambi. Kwanza tutamsalimia na tutamkaribisha. Habari mwalimu?
Salama kabisa. Za majukumu?
Salama, unaendeleaje na majukumu yako?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kabisa.
Asante. Na labda uwafahamishe watazamaji wa Nyundo ya Haswa nani nazungumza naye, kwa sababu tayari nishakutambulisha ni mkuu, ili pia wakafahamu pia na mengine.
Mimi kwa majina naitwa Jafari Steven Mtweve, ni mkuu wa shule ya Bweni Sekondari, lakini pia ni katibu wa kamati ya taaluma ya wilaya ambayo inahusika moja kwa moja na usimamizi wa hizi kambi. Lakini kwenye hizi kambi tatu mimi ni msimamizi mkuu, msimamizi wa kambi hii namba 3 ya Bweni Sekondari.
Ningependa utuambie, kwa sababu kambi tangu ianze ni siku kadhaa zimepita, hali ya wanafunzi, labda tungetaka kufahamu idadi ya wanafunzi wako wangapi hapa shuleni kwako walioletwa.
Kwenye hii kambi namba 3 tuna jumla ya wanafunzi 356, ambapo kati yao wavulana ni 141 na wasichana ni 215. Hiyo ndio idadi ya wanafunzi katika ile fungu la wanafunzi 734 wa wilaya nzima. Kituo chetu ambao tunasema ni kambi namba 3 tuna wanafunzi 356.
Na tukiangalia wanafunzi kwenye 70 na kuchukua 300 na ni nusu yake, tunaona kabisa ambayo umebeba wewe wanafunzi hawa. Labda tukiangalia kwa upande wa ufaulu wao, kambi hii na wanafunzi wa ufaulu upi?
Kwanza ni kurudishe nyuma ni kwamba kambi huu mfumo wa kuwa na kambi ya kiwilaya ni msimu wa 3 ambao tulianza kwa mara ya kwanza ni mwaka 2020, tulipata mafanikio, tukaja 2021 na hii ni mwaka wa 3. Kwa kwenye kila baada ya kambi moja zile changamoto ambazo zilikuwa zimeibuka tulikuwa tunafanyia maboresho. Kwa mwaka huu tulikuja na mkakati kwamba hawa wanafunzi ni wateja kwetu, ni kama wateja na wateja wanakuwa wana mahitaji tofauti. Kwa hiyo tukagundua kwamba ili uweze kumsaidia huyu mwanafunzi vizuri lazima tuwaweke katika makundi. Kwa tulikuwa na kundi la kwanza lilikuwa na lenye ufaulu wake ambao kambi namba 1, lakini tulikuwa na kambi namba 2 ya Kitomondo tulikuwa na ufaulu wake, na kambi namba 3 ambao hii tulichukua wale wanafunzi ambao wenye 4 za kuelekea mwishoni na wale ambao matokeo yao tunasema walikuwa na 0, ili iwe rahisi wao kuwasaidia kuliko kuwachanganya wanafunzi ambao wenye ufaulu let's say wa division 1 na ambao let's say wana 4 ambao tunasema ni za kuelekea 0 au na wenye 0.
Mwisho wa siku hutoweza kuwasaidia wale kiurahisi. Kwa sisi kambi yetu tuna kundi hilo la wanafunzi ambao hii kituo namba 3 tuna kundi hilo la wanafunzi ambao wanaanzia 4 32, 33 na waliopata daraja la 0 ambao tunasema ni daraja la mwisho.
Na labda hadi sasa hali halisi, kwa sababu walikotoka kuna wanafunzi wa shule mbalimbali, inawezekana kuna wanafunzi ambao tayari mnawafahamu ambao hawa ufaulu wao upo hivi, lakini vipi tunaweza kuwasaidia tukawarudisha ambapo kunahitajika? Labda mnaona hali ipoje katika kuwasaidia, uitikio wa wao watoto wenyewe upoje?
Kwanza tumeanza kambi yetu tarehe 4 na leo tunavyozungumza ni morali imekuwa ni kubwa sana na wameonyesha mabadiliko. Tumekuwa tukifanya testi za darasani na majaribio na morning test za asubuhi, tunaona utofauti kutoka kambi namna walivyokuwa shuleni na waliopo saizi. Na tulichokiboresha mwaka huu kwamba tuna wanafunzi kutoka shule 6, lakini kila shule ina mwakilishi, ina mwalimu mwakilishi. Tafsiri yake ni kwamba ni rahisi kujua kwamba mtoto huyu nilitoka naye kule uwezo wake ulikuwa ni hivi, lakini saizi ni hivi. Na pia hata sisi wenyewe tuna matokeo ya nyuma ya shule zote. Kwa hiyo ni rahisi kumfuatilia mtoto kwamba huyu alikuwa na matokeo haya na saizi hapo hivi. Kwa hiyo morali imekuwa ni kubwa, na jana tumeanza mtihani mkubwa ambao tumeipa jina Fitness 1 ambao tunaendelea nayo, na leo kuna somo amelifanya la Kiswahili. Tukimaliza tutajua ni wapi wameelekea, lakini bado morali imekuwa ni kubwa, watoto wanajisomea, utulivu umekuwa ni hali ya juu. Lakini hata kwenye zile morning test na speed test ambazo tunazifanya bado zinaonesha utofauti, wamebadilika kwa hizi siku chache ambazo walio.
Na tulivyozungumza, tulizungumza kwamba kambi hii ni wanafunzi wale wenye 4 za mwisho. Labda yapi matarajio yenu mpaka kufikia mtihani wa mwisho kwa ufaulu wa watoto hawa?
Kwanza malengo yetu ni kwamba tunatamani sana malengo ya mwaka huu ya kitaaluma ya wilaya ni kupata kuongeza ufaulu wa ubora. Nikisema ufaulu wa ubora, tafsiri yake ni kwamba tunataka, mara kwanza tulikuwa tuna mkakati wa kuondoa sifuri. Tulikuwa tumeifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuondoa sifuri. Ndio maana kuangalia hata ufaulu wa mwaka jana ulikuwa ni 89, asilimia 89. Maana tafsiri yake ni kwamba kwa asilimia kubwa ule mkakati wa kufuta sifuri tumeufanikiwa. Kwa hiyo mkakati wa mwaka huu ni kupata matokeo ya ubora. Kwa hata malengo ya kambi ya mwaka huu ni kupata matokeo ya ubora. Tunatarajia kwamba wanafunzi angalau wapate kuanzia daraja la kwanza, la pili na la tatu. Ikitokea bahati mbaya, basi angalau mtoto apate daraja la 4 ambalo tunaweza tukamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hatujatoka kwenye malengo yetu ya mwaka huu kwamba sisi tunapambana na ufaulu wa ubora. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye kauli mbiu ya mwaka huu tunasema 2022 Mafia Division 1. Na tunaamini kabisa mtoto kama atakuwa na kauli mbiu ya kwamba tunalenga kupata Division 1 ni rahisi kuangukia, lakini tukipanga kufuta sifuri mwanafunzi anaweza kupata 4 ya 33 ambayo haimpeleki popote, lakini amefaulu. Ndio katika asilimia za ufaulu tutaonekana tumefaulisha asilimia 100, lakini je, wale wahitimu waliomaliza baada ya pale wanaenda wapi? Je, wana uwezo gani wa kushindana kwenye soko la ajira? Je, matokeo yao yana uwezo wa kuwa na sifa za kupokelewa kwenye vyuo mbalimbali? Kwa hiyo bado hatujatoka kwenye yale malengo yetu ya ufaulu wa ubora.
Na labda tukitokana na kutazama huko, hii kambi kama tunavyozungumza kuna michango. Labda hali ya wazazi tuzungumzie kwa upande wa huo, ni upande wa wanafunzi. Mwitikio wa wazazi kuwakusanya watoto wao kwa pamoja, kusoma kwa pamoja, kushirikiana upoje?
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu na ushahidi wa kusema kwamba mwitikio ni mkubwa, tukiangalia lengo la idadi ya wanafunzi ambao tulitarajia waende kambini, karibia asilimia 99 wapo kambini. Hiyo ni inadhihirisha tosha kabisa kwamba mwitikio wa wazazi umekuwa ni mkubwa, japo changamoto za kifedha miongoni mwa wazazi zinakuwepo, lakini hauwezi kuwakosa watu wa namna hiyo. Lakini mwitikio umekuwa ni mkubwa na wazazi wameanza kuielewa. Tulipata shida sana kwenye kambi ya kwanza 2020, kaja kambi ya 2021, na uzuri kwamba kambi zote mimi nimekuwa ni sehemu ya huu mchakato. Nikiangalia kambi ya 2022, mwamko wa wazazi umekuwa ni mkubwa, jamii imeanza kuielewa kambi, lakini pia kinachopelekea kwamba mwamko huo mkubwa ni kutokana na Ni kutokana na wazazi wenyewe wanaona kile ambacho kinafanyika kwamba wapi Mafia ilikuwa katika elimu ya sekondari na leo wapi ipo, na haya yote tunayaona kwamba ni mwitikio wa ghafla. Kwa mwitikio ni mkubwa na michango wazazi wanatoa, lakini bado hamasa inahitajika, tunaendelea kuwahamasisha, na ndio maana hata leo ulipofika uliona tuna kikao na wazazi hapa. Kwa nilikuwa na wazazi wa kidato cha 4, tulikuwa tunapeana tathmini kwamba kwa mwezi wa kwanza tumelikamilisha kitu, tunaelekea mwezi wa pili. Tusubiri mpaka mwezi wa pili ufike. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana kwa wale ambao hawajakamilisha waendelee kukamilisha ili tuweze kuendelea. Na sasa ukiangalia gharama za maisha zimepanda, hata wazazi wenyewe wanakiri hilo kwamba ukiangalia bei za vyakula zipo juu. Kwa kitu pekee ni wazazi kuhakikisha wanatoa michango kwa wakati.
Na labda ni changamoto gani hasa ambayo mnakumbana nayo mpaka yaani tunaona hii ni changamoto katika kambi yetu hii?
Kwa kifupi nikiri kwamba hadi hapa tulipofikia leo ni siku ya 16 toka tuanze kambi yetu, hatujapokea changamoto kubwa ambayo inaweza ikachukuliwa kama ni changamoto. Zipo changamoto za kawaida tu ambazo kwa kushirikiana na viongozi wetu wamekuwa wakitutembelea, ushirikiano tunaopata kutoka kwa viongozi wetu, tukianza na viongozi wetu katika elimu, nikimaanisha afisa elimu taaluma, afisa elimu sekondari, maafisa elimu, watu wa takwimu, DC, mkurugenzi, viongozi wa siasa, wote wapo pamoja na sisi, wanatutembelea na kutupa hamasa. Tafsiri yake ni kwamba hatuna changamoto kubwa kama ilivyokuwa ile ya mwanzo. Tumekuwa tuna changamoto za kawaida ambazo zipo nyingine ndani ya utawala wa shule tunazitatua. Kuna changamoto nyingine huwezi kuita ni changamoto, let's say taa darasani mbili tatu imeungua. Hiyo ni vitu ambavyo vipo tu ambao tunavifanyia kazi. Kwa mpaka sasa hizi kambi yetu iko vizuri, inaenda vizuri, hatujapata changamoto. Kambi ya mwanzo tulikuwa na changamoto ya watoto Mafia anaita kuromokwa, ile kupiga kelele, lakini tunashukuru mwaka jana tulimaliza salama na mwaka huu mpaka tulipofikia tumemaliza salama, na naamini itakuwa hivyo kwa sababu kabla ya kuanza kambi tuliwaalika wazee, ikafanyika dua, kwa mazingira yetu ni salama na tunaamini kambi itaisha salama.
Una neno gani la kuambia wazazi wenye watoto wao ambao wako katika shule hii ya Bweni Sekondari na kambi nyingine zilizopo katika kisiwa cha Mafia hivi?
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba wawekeze katika swala la elimu kwa sababu ni urithi pekee kwa mtoto na ni namna pekee ya kuifanya kuleta maendeleo katika kisiwa chetu, kwa sababu ukiwekeza katika elimu tafsiri yake unampa urithi mtoto wa moja kwa moja. Na umuhimu wa elimu kwa Mafia sidhani kama ni jambo geni, tukizingatia kwamba tuna mifano dhahiri ambayo ipo. Nimetoa mfano mmoja kwamba hii shule ambayo ipo imejengwa kwa ufadhili wa Dr. Ramadhan Dau. Dr. Ramadhan Dau sio mtu wa wapi, ni mtu hapa pa Mafia. Maana tafsiri yake ni kwamba tungekuwa na watu wa namna hiyo wengi tungeweza kufika, lakini kama haitoshi tuna mbunge wetu Mheshimiwa Kipanga, ni naibu waziri wa elimu. Sasa leo hii sehemu ambapo anatoka naibu waziri wa elimu, sisi tutakuwa tujisikie fahari, lakini tujisikie fahari tu kwa mdomo, tujisikie fahari kwamba na sisi tunatoka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Maana tafsiri yake kama tungekuwa kina Kipanga, kina Dau walio wengi katika kisiwa chetu, leo hii tunaona jitihada wanazozifanya. Kama watu wawili wanaweza kufanya jitihada za namna hii na zikafikia kwa namna hii, je, kwa watu wengine tungekuwa na watu wengi wa namna hiyo ambao wanaweza kufika katika nafasi kubwa za kiutawala katika nchi yetu, tungeweza kufika wapi? Kwa hiyo niwaombe wazazi, sehemu pekee ambayo tunaweza tukainua, tukaleta maendeleo ya Mafia na tukakibadilisha kisiwa chetu ni uwekezaji kwenye swala la elimu. Ndio tunategemea swala la minazi kama kilimo kikuu, lakini ukifa watoto wako wataishia kugombana na kunyang'anyana mwisho siku. Lakini pia kuna mabadiliko ya tabia nchi, tunaona kina cha bahari kinaongezeka. Hata tukiwasikiliza wavuvi wenyewe, mapato waliokuwa wanapata kwenye swala la uvuvi kwa miaka hiyo na sasa ni tofauti. Kwa hiyo tunakoelekea huenda hizi source ambazo tunazitegemea kama chanzo cha mapato huenda kisiwe kina tija zaidi kuliko kuwekeza katika swala la elimu. Asante.
Shukran. Basi hadi kufikia hapo Nyundo ya Haswa Jumatano ya leo hatuna la ziada. Nilikuwa na mwalimu mkuu wa Bweni Sekondari na tulizungumza juu ya kambi iliyopo hapa katika shule hii, katika kambi tatu zilizopo katika wilaya Mafia. Ni kusihi mpenzi mtazamaji wa Haswa TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaangalia chaneli yetu, subscribe, comment, na tunaomba mtukaribishe na kambi zingine ili tuje na sisi tujue kuna lipi linaendelea na watoto vipi wanajifunza. Ni hivyo, hatuna la ziada.
Michezo.